Kupambana na Rushwa TAKUKURU imefanikiwa kulirejeshea shirika moja lisilo la serikali fedha zaidi ya shilingi milioni 118 ambazo zilikuwa zimechepushwa kwa njia ya udanganyifu. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Brigadia Jenerali John Mbungo amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam.
Zimerejeshwa na watumiwa mpaka sasa ni milioni 118 milioni mia na 230,600. Tunazikabidhi kwa mwakilishi huyo, na kiasi kilichobakia ambacho ni shilingi milioni 172 kitarejeshwa ndani ya miezi si chini ya miwili hadi tarehe ya leo. Hivyo tunatoa wito kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, hata yale ya serikali kuwasilisha taarifa za uchepushaji wa fedha, wizi na ubadhirifu kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ili kwa pamoja tuweze kushughulikia fedha hizi ambazo zinataka kuibiwa mikononi mwa wananchi mbalimbali. Katika hatua nyingine, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inafanya uchunguzi dhidi ya watumishi wanne waliokuwa waajiriwa wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF ambao wanashikiliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mahojiano kwa tuhuma za wizi pamoja na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 500.4. Uchunguzi dhidi ya tuhuma hii unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wale wote watakaothibitika na uhalifu huo. Jumla ya fedha.
Na msikilizaji, huyo ni mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini, Brigadia Jenerali John Mbungo, wakati akizungumza na waandishi wa habari na kueleza kwamba wamefanikiwa kuokoa fedha ambazo zilichepushwa kwa njia ya udanganyifu. Katika hatua nyingine, Brigadia Jenerali John Mbungo ametoa wito kwa wananchi wote wanaofahamu kwamba waliochukua fedha za umma kwa njia za udanganyifu au dhuluma kwa unyonge wanatakiwa wazirejeshe kabla rungu halijawafikia.
Tunatoa wito kwa watu wote, wananchi wote wanaofahamu kwamba walichukua fedha za umma kwa njia za udanganyifu au dhuluma kwa wanyonge, kwamba wanatakiwa wazirejeshe kabla rungu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa halijawafikia. Kama ambavyo Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alieleza katika kulizindua Bunge la 12 Novemba 13, 2020 kwamba watumishi wazembe bado wapo, wala rushwa bado wapo, wezi na wabadhirifu wa mali ya umma bado wapo. Utumbuaji majipu utaendelea. Na sisi kama nilivyoeleza mwanzo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa iko imara kabisa, imejidhatiti vizuri kuweza kuhakikisha kwamba kazi hii ya kufuatilia wazembe, wala rushwa na wabadhirifu wa mali na fedha za umma wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Ni sauti hiyo ya Brigadia Jenerali John Mbungo ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU akizungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali. Chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Tanzania TCCIA kimesema kimepokea vyema hotuba ya rais aliyotoa siku mbili zilizopita wakati akizindua bunge la 12 kwa kuwa inatoa kipaumbele kwa kilimo na uwekezaji, hivyo inawapa matumaini kwa kufanya biashara zao bila bugdha. Haya yameelezwa na rais wa chama hicho Bwana Paul Koi wakati akizungumza na kipindi hiki cha Nipashe.
Sisi hotuba ile tumeipokea vizuri sana, tumeipokea vizuri sana. Mimi kama rais nasema ni hotuba ambayo sisi tuko matumaini sana watu wa sekta binafsi na hasa ndani ya TCCIA. Kama unavyofahamu, rais aliahidi kwamba na amesema wazi kwamba sekta binafsi ndio ukuaji wa uchumi wa nchi, na sisi katika nyanja za biashara TCCIA, chemba ya wafanya biashara, ni chemba ya viwanda, ni chemba ya wakulima. Kwa hiyo tunafurahi, tunafurahi, tunafurahi kwa sababu rais ameitambua rasmi sekta binafsi kwamba ni muhimu na muhimili wa ukuaji wa uchumi.
Nyie ndio wafanya biashara, na rais katika hotuba yake amesema anataka Tanzania iendelee kuwa na mabilionea wengi. Hili lina dhamira ya dhati katika kuhakikisha kwamba inawezekana, kwa sababu nyie ndio wafanya biashara.
Rais alishatamka, ni sisi sasa kutengeneza barabara, kutengeneza roadmap, kutengeneza namna ambavyo tutawapata namna gani ili tuweze kazi hiyo kufanya na kuipata, kwa sababu rais akitamka Ni kazi ambayo ni lazima ifanyike. Kwa hiyo alivyosema kwamba angependa kuona Watanzania wanakuwa mabilionea, hilo swala tunalo, tunalifahamu fika. Na kama utakumbuka, nilitamka nikasema mojawapo ya kazi kubwa sana ambayo TCCIA itahitaji, inajipanga kufanya ni kujenga wafanyabiashara ambao wanajiamini, wafanyabiashara ambao wana uthubutu, lakini wafanyabiashara ambao watafanya biashara zao kwa uaminifu, ili inapokuja kwenye masuala ya ulipaji kodi walipe kodi stahiki kwa mujibu wa sheria.
Rais amesema kwamba ni aibu taifa kama la Tanzania kuendelea kuagiza chakula ama bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi. Nyie ndio wafanya biashara, mlikuwa mnakwama wapi hasa?
Dada Farhia, mimi kwa mawazo yangu kwa niaba ya TCCIA naweza nikasema kwamba pamoja na yote haya tusisahau nchi hii imetoka kwenye ideology ya ujamaa. Tulipopata uhuru tulikuwa wajamaa, na ujamaa ulifanya kazi nzuri sana iliyotukuka, ikiwemo kutufundisha sisi watu wengine leo hapa. Muda umekwenda, imefika mahala ambapo uchumi huria umekuja na ikawa ndio uchumi wa dunia, na sisi tukaweza kuadapti uchumi vizuri. Sioni kama huko ni kukwama, lakini ninaona tu kwamba tulikuwa tumechukua barabara nyingine, sasa tuko kwenye barabara nyingine, na mimi naamini tutafika.
Na msikilizaji, huyo ni rais wa chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Tanzania TCCIA Bwana Paul Koi akizungumza nasi na wakielezea jinsi ambavyo walivyopokea hotuba ya rais aliyotoa wakati wa ufunguzi wa bunge la 12. Mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria Zanzibar, Jaji Mshibe Bakari amesema iko haja ya sheria ya kupambana na dawa za kulevya ipitiwe upya kwa vile kutoa adhabu ya kifungo cha miaka mingi jela sio suluhisho la kuondoa tatizo hilo. Mwandishi wetu Faruk Karimu amefanya mahojiano na mwenyekiti huyo kuhusiana na swala hilo.
Sheria iko makini Zanzibar, madawa ya kulevya tunamfunga mtu miaka mingi sana, lakini usifikirie Faruk kwamba kumfunga mhalifu miaka mingi ndo kuondoa tatizo katika jamii. Si wapo watu wanafungwa miaka 30, 40, tatizo linaondoka. Mnamfunga mmoja, wako 99 nje, watafanya nini? Sheria sasa ijikite katika kukinga watu wasilete madawa ya kulevya, wala wasivute madawa ya kulevya, wala wasitumie madawa ya kulevya, yasisambazwe madawa ya kulevya.
Lakini mbali ya hayo mheshimiwa, kuna sheria imepitishwa mtu kufungwa maisha kwa hapa sana, labda kwa nini haitumiki?
Inatumika.
Hajawahi kufungwa mtu maisha.
Manake hatujapata huyu mtu wa kufungwa maisha, ndio manake ikipatikana haja ya mtu kufungwa maisha atafungwa maisha kwa sababu sheria imeruhusu. Kwa hivyo tutakapopata huyo mtu ambaye anastahili kufungwa maisha, atafungwa maisha. Lakini kama alotiwa hatiani ni wa kete mbili, Faruk, utamfunga maisha? Kete moja utamfunga maisha?
Ingine wanalalamika mtu anapelekwa katika mahakama ya chini anafungwa miaka midogo, lakini unaambiwa kama likienda mahakama kuu angepata adhabu kubwa. Kwa hilo unaona kama kunaleta migongano.
Hapana, pale mahakama ya chini ambayo inaona kwamba kifungo hichi ni kikubwa, hakimu yule hana uwezo nacho, kuna utaratibu kama nchi nyingine zilivyo, unaipeleka mahakama kuu ili mahakama kuu itoe hukumu kubwa zaidi ambayo ina uwezo wa kutoa.
Kuna kesi moja tulishuhudia, ingawa baadaye limerejeshwa, lakini mahakama ya majaji wa mahakimu wanaachia kwa sababu mtu hana mkalimani, lakini kakamatwa na kilo 5 za unga, lakini anaambiwa kwa sababu hana mkalimani anaachiwa huru.
Haikuwa remedies kwamba mtu kakosa mkalimani umwachie, ndio maana akarejeshwa. Ya remedy ilikuwa ni kutafuta mkalimani apatikane, si kumwachia. Hiyo kesi ipo, wamerejea, na haikuwa sahihi kusema kwamba tunamwachia kwa sababu ya mkalimani. Hapana.
Hasa kama hakimu au mwanasheria anakosea kama hivyo, hakuna hatua za kuchukuliwa wakati.
Hapana, ni binadamu. Ndio maana tukaweka mahakama za chini, za chini kabisa na ya juu. Anayefanya makosa kwenye mahakama ya chini anarekebishwa na mahakama ya katikati, ya katikati anarekebishwa na mahakama kuu. Na mahakama kuu katika nchi yote ndio mahakama kubwa ya mwisho kabisa ambayo ina uwezo wa kufanya lolote, adhabu yoyote, hukumu yoyote kwa kosa lolote.
Ni mahojiano ya mwandishi wetu Faruk Karim na mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria Zanzibar, Jaji Mshibe Bakari kuhusiana na masuala ya sheria ya dawa za kulevya huko visiwani Zanzibar. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameahidi kutoa elimu bila malipo kwa wanafunzi wa shule za umma za msingi, upili na awali pamoja na zile za mafunzo ya ufundi yaani Technical Institute endapo atateuliwa tena kama rais katika uchaguzi wa mapema mwaka ujao. John Ojambo na taarifa zaidi.
Katika manifesto yake.
Kiongozi huyu anayetawala Uganda tangu miaka ya 80 amesema kwamba kati ya wanafunzi milioni 10.7 wanaosajiliwa katika shule za misingi kila mwaka ni milioni 2 tu wanaobahatika kuendelea na masomo katika shule za upili. Anasema kwamba hana imani na malipo ya masomo yanayotolewa na kwamba endapo atateuliwa tena kuiongoza Uganda kwa mwongo wa 4, elimu itakuwa ya bure kwa shule na taasisi za elimu zinazotoa mafunzo ya ufundi.
It looks at people's human interests.
Gin gineno peko pa lwak.
Ni nini huwafanyikia watoto milioni 7 wasiopata nafasi
Number two,
Mir aryo,
ya kuingia shule za upili?
because of that, it is able to build a strong army.
Inaonekana wameacha shule kwa upungufu wa fedha, na hizi ni changamoto ndogo sana kwa chama chetu, amesema
pi ma eno oketo gigero keya matek.
And because of that, it is able to unite the politics.
Rais Museveni. Elimu bila malipo kwa shule za misingi kote Uganda ilianza kutekelezwa mwaka 1997 ili kuwawezesha watu kupata elimu ya misingi, lakini kufikia sasa inaandamwa na changamoto chungu nzima zikiwemo ukosefu wa miundombinu na vitabu vya kutosha. Uhaba wa walimu na mishahara duni ni masuala ambayo pia yamekuwa yakivutia migomo ya kila mara miongoni mwa walimu, na wataalamu wanasema kwamba itakuwa vigumu kutekeleza ahadi ya Museveni kutokana na ukosefu wa fedha.
Kulingana na vile president anasema atatoa elimu ya bure, hiyo ni jambo la siasa, kwa sababu uchumi huko chini umeporomoka kulingana na ugonjwa ya COVID-19. Cha pili, katika shule kuna matatizo chungu nzima, infrastructure hazitoshi na hata policy yenyewe education haijakamilika ambayo inaweza kuwezesha elimu iwe bure. Rais angeanza na kupigana na uchumi kwanza, ahakikishe ya kwamba uchumi wa Uganda umekuwa. Huu uchumi ndio utawezesha waweze kupata infrastructure hizo zote ambazo anahitaji, kama shule zinatakana zifanyike vile anataka. Cha pili, mpaka alete washikadau wote pamoja, waone vile education sector itaendeshwa, waone loopholes na waone mahali ambapo iko marekebisho, ndio anaweza kupick from there.
John Ojambo, Radio 1, Kampala.
Endelea kusonga mbele zaidi katika Nipashe hii leo, na kwa sasa tunaelekea huko Ruvuma ambapo mkuu wa wilaya ya Nyasa Bi Isabela Chilumba amewataka wananchi katika wilaya hiyo inayopakana na nchi ya Malawi na Msumbiji kutoa taarifa za wageni wahamiaji haramu na wageni wasioeleweka kwa viongozi wa serikali ili kulinda amani. Kutoka Nyasa mkoani Ruvuma, mwanahabari wetu Joseph Mwambije ana taarifa zaidi.
Ameyasema hayo kwenye kongamano la amani lililofanyika uwanja wa Mbamba Bay wilayani humo, ambapo ameongeza kuwa taarifa za wananchi kwa viongozi wa serikali na vyombo vya usalama zitasaidia kulinda amani iliyotamalaki wilayani humo.
Tunapoizungumzia amani hii, tukumbuke tunaishi kwenye wilaya za mpakani. Tumepakana na nchi ya Malawi na Mozambiki, Msumbiji, ambako katika Msumbiji tumepakana mpaka nchi kavu na majini, yaani ndani ya Ziwa Nyasa, na nchi ya Malawi tumepakana na katikati ya Ziwa Nyasa. Wananchi wa wilaya ya Nyasa, tuendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vyote vinavyosimamia amani ya nchi yetu.
Akizungumzia ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mbinga hadi Nyasa, amesema kukamilika kwa barabara hiyo kutavutia watalii kutembelea fukwe za Ziwa Nyasa.
Kumbuka mwaka 2016 wakati nafika hapa, hali ya barabara ilikuwa ni tete. Hata sisi watumishi wote, najua hata watumishi wenzangu ambao tulitoka huko na huko tuliokuja kufanya kazi hapa, tulichanganyikiwa baada ya kutoka pale Mbinga, kiwango barabara lami inapoishia pale, tunaanza kuja huko ili tuchanganya sana. Lakini leo tunayoyaona, ndugu zangu, tusisahau tulikotoka.
Wakizungumza kwenye kongamano hilo, viongozi wa dini wamesisitiza upendo na mshikamano ili kudumisha amani.
Tumelelewa katika misingi hiyo ya umoja, upendo na kuheshimiana, na hili liwe fundisho kwetu sisi viongozi wa leo, kudumisha umoja, kudumisha upendo na kuheshimiana, kudumisha amani ya taifa letu, ili nchi yetu iendelee kuwa mahali salama.
Mwenyezi Mungu utuzidishie sana siku ya leo mpaka siku za mbeleni na vizazi vijavyo, ili viweze kuwa na amani kama hii ambayo tupo hapa siku ya leo. Tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu utufanyie taufiki.
Nikiripoti kutoka hapa Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije.
Asante Joseph Mwambije kwa taarifa hiyo. Chama pinzani nchini Kenya cha ODM kimeanza kampeni ya nyumba kwa nyumba kuwashawishi wapiga kura kuwapigia kura katika kiti cha ubunge katika uchaguzi mkuu dogo huko Msambweni, eneo la Pwani, tarehe 15 mwezi ujao. Mwanahabari wetu Diana Wanyonyi ana taarifa zaidi.
Kiti hicho cha ubunge eneo la Msambweni kiliachwa wazi kufuatia kifo cha mbunge Suleiman Dori mwezi Machi mwaka huu, ambaye pia alikuwa mfuasi wa chama cha ODM. Tayari wapiga kura 69,377 wamejitokeza katika wadi za Ramisi, Kinondo, Bongwe, Gombato na Ukunda. Viongozi hao wanasema wameanza zoezi hilo la nyumba kwa nyumba kufuatia uwepo wa masharti makali kutoka serikalini kujikinga na virusi vya korona.
Tunataka kiongozi mwadilifu, tunataka kiongozi mfanyaji kazi, tunataka kiongozi anayejua matatizo ya watu, na si Faisal, si Mwakulonda, ni Omari Idi Boga. Bunge la Kenya hivi sasa ni bunge lina wasomi wakali sana. Tunahitaji mtu akienda kule azungumze maneno ya madogoni. Utupeleke mtoto ana D- Msambweni Secondary akazungumze na nani kule? Boga Gidi, Boga Gidi, Boga Power, ODM, ODM.
Wagombea wengine waliojitokeza ni pamoja na Omar Boga wa chama cha ODM, Faisal Abdalla ambaye ni mgombea wa kujitegemea, Hamis Mwakaonje wa chama cha United Green Movement na Shi Abdurrahman wa chama cha Wiper Democratic Movement. Diana Onyonyi-Soban, Radio 1, Mombasa.
Wazazi wa watoto wenye ulemavu wa viungo wapatao 73 waliopo katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro wanashindwa kufanya shughuli za kuwaingizia kipato kutokana na kutumia muda mwingi katika kuwalea watoto hao ambao hawana msaada mwingine wowote bila wazazi wao, hasa wa kike. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana na taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Wazazi hao wametoa kilio hicho wakati wa ugawaji wa viti mwendo kwa watoto 47 wenye ulemavu wa viungo katika tarafa ya Ulaya na Magole wilayani Kilosa, vilivyotolewa na shirika la World Vision Tanzania kwa kushirikiana na taasisi ya CCBRT tawi la Moshi, ambapo wameeleza.
Naomba serikali nisaidie, hata huyo baba tuliyempata sasa hivi rais wetu, naomba yani, naomba anisaidie, nimeshindwa, sina chochote nyumbani cha kunisaidia kwa huyo mtoto, tatizo aliyokuwa nalo.
Mratibu wa huduma ya viti mwendo CCBRT tawi la Moshi Bi Neofita Lukiringi amewashauri wazazi hasa waishio vijijini kuwahi kuanza huduma za kliniki mapema ili kupunguza ongezeko la watoto walemavu.
Waache kujifungulia majumbani, kwa sababu akijifungulia majumbani mtoto akipata shida, kwa mfano kulia, hawezi kumpa msaada wa haraka.
Familia hizi licha ya kukimbiwa na waume zao wengine, unakuta tayari wanakuambia kwamba muda mwingi wanaopoteza katika kuwahudumia watoto wale. Labda nyie kama serikali mnavyowatembelea, mnakuta hali zao za kiuchumi zikoje, labda ingalau hata kwenye yale mambo ya kimlo na nini?
Karibia familia nyingi kipato chake sio kikubwa. Ni zile familia ambazo wakati mwingine inawezekana ni mlo mmoja, kwamba toka asubuhi ameweza kupata mlo jioni. Kwa hiyo ni familia ambazo uwezo wao sio wa juu. Kwa hiyo sisi tunavyowatembelea tunawapa ushauri mbalimbali, ikiwemo namna ya kujiunga kwenye vikundi, kama ni wanawake kujiunga kwenye vikundi vya wanawake.
Kutoka wilayani Kilosa, mimi ni Sifuni Mshana wa Radio One.
Wananchi wa kata Unga Limited jijini Arusha wameiomba serikali na wadau wa maendeleo kuwaunga mkono katika ujenzi wa sekondari yao kata ili kuwaondolea watoto wao usumbufu wa kutembea umbali mrefu kufuata masomo katika kata zingine. Asraji Mvungi na taarifa zaidi.
Wananchi hao pamoja na kuwashukuru baadhi ya wadau walioanza kujitolea kuwasaidia, wamesema tatizo bado ni kubwa na msaada zaidi unahitajika.
Kwa kweli tumekaa hatujapata sekondari.
Watoto wenu walikuwa wanapata shida gani? Labda
Wanapata shida sana, manake shule za mbali wanaamka saa 11 wanarudi saa 2 usiku. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Sasa kwa hiyo tunashukuru, labda ikijengeka shule tutapata, alhamdulillah, wazazi hawatapata.
Viongozi wa kata ya Unga Limited wamesema kutokana na uhaba wa eneo, majengo ya shule hiyo yatarajiwa kuwa ya ghorofa 4, na afisa elimu sekondari wa jiji la Arusha amesema michoro yote tayari imeshaandaliwa.
Kazi ya ujenzi, mafundi watakuja hapa kupima. Jana walikuja injinia na sasa hivi ni naye. Wao wakishamaliza kazi ya kupima, Kazi ya ujenzi itaanza mara moja, na wadau wote ambao wataleta maendeleo na wanataka kuisaidia shule hii ya Unga Limited ili ikamilike kwa haraka na kuanza masomo kwa haraka.
Kutoka Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa Radio 1.
Asante.